Kitu kimeshawekwa wazi, password ipo ndani ya moyo wako ya kutaka wewe upokee kitu ambacho umeshashindiwa. Yesu Kristu ameshakushindia, una kila kitu unachokihitaji. Sio muda wa kuanza kulia, sio muda wa kuanza kuteseka, sio muda wa kuanza kuhangaika kwamba oh, nitafanikiwaje? Oh, biashara nitafanyaje? Kazi nitapataje? Mtoto nitapataje? Maisha mazuri nitapataje? Una tiketi ya kila kitu unachokihitaji kwenye maisha, una kila jambo unalolihitaji. Sio muda wa kuanza kuangalia udhaifu, sio muda wa kuanza kuangalia dhambi zako, sio muda wa kuangalia kitu ulichopitia. Yale yalishapita. Mungu amekufundisha kanuni pekee ya ushindi ni kumtegemea yeye maisha yako yote, alafu na kuwapenda majirani zako. Hivyo vitu ukishaviweka kwenye maisha, hakuna wasiwasi wowote, hakuna mchawi atakufanyia kitu chochote, hakuna adui ataweza kutesa, hakuna mtu yeyote wala jambo lolote halitoweza kufanikiwa kwenye maisha. Nataka leo nikwambie kwamba chochote unachokihitaji kipo mikononi mwako. Nguvu unazozihitaji zipo mikononi mwako. Mafanikio unayoyahitaji yapo kwenye ulimi wako. Kazi yako ni kuanza kuyatamka. Nataka biashara, kachukue biashara. Nataka kazi, kachukue kazi. Nataka cheo, nenda ni cheo gani unataka, kachukue. Hakuna mtu yeyote atakaye kuzuia kupata chochote hapa duniani. Watu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Watu wanashindwa kupata mafanikio, utajiri, kibali kwa sababu wanashindwa kuelewa kwamba password ya kila kitu unachokihitaji ipo kwenye ulimi wako. Ulimi ndo utakutamkia baraka, ulimi huo huo ndo utakao kulaani usipokuwa makini. Ulimi huo huo ndo utakupa utajiri usipokuwa makini. Ulimi huo huo utakupa umaskini. Ulimi huo huo utakupa mke sahihi au mume sahihi, lakini ulimi huo huo muda mwingine unaweza kukupa mke asiye sahihi. Ulimi huo huo utakupa uzao uliobarikiwa, lakini pia usipokaa vizuri, ulimi huo huo utatengeneza uzao usio na baraka. Unashangaa watu wanakwambia mtoto wangu mjinga, mpumbavu. Lakini leo nataka nikwambie, anza kuwatamkia watoto wako baraka. Anza kusema watoto wamebarikiwa, watoto washindi, watoto wana kibali, maisha yao yamefunguliwa, maisha yao yamefanikiwa, wana kila kitu wanachokihitaji, wamemiliki malango ya maadui, hakuna adui atakaowashinda. Ndio maana ukifuatilia kwenye maandiko matakatifu, Isaya sura ya 54 mstari wa 13 anakuambiaje? Watoto wako wote watalinda na Bwana na amani yao itakuwa ni nyingi. Kwa nataka nikwambie, anza kuishi maisha bila stress, anza kuishi maisha bila wasiwasi, anza kuishi maisha bila presha yoyote kwamba nitafanyaje, nitaishije, nitafanikiwaje. Ndio maana Yesu kusema kwamba usihangaike, nitakula nini, nitakuvaa nini. Mbona ndege wa angani hawalimi, hawavuni, lakini Mungu wa mbinguni huwalisha. Alikuwa na maana kwamba sio kwamba usifanye kazi, ila usijisumbue kwa jambo lolote. Fanya kitu kwa uhakika kwamba Mungu yuko ndani yako na atakibariki. Umeanzisha biashara, amini inafanikiwa. Umeanzisha kazi, amini kazi hiyo utapata matokeo. Umelima shamba, amini utapata mazao. Mtoto umempeleka shule, amini atafanikiwa. Nataka leo nikuambia kwamba ukianza kujiona mshindi, ukianza kujiona wewe ndo, ukianza kujiona wewe ni ego, ukianza kujiona wewe umebarikiwa, nakupa uhakika hapa duniani utaishi maisha ya furaha bila stress yoyote. Watu wengi wanateseka kwa sababu unabeba uzito ndani ya moyo wako. Anza leo kutoa mambo yote mabaya yanayokukwamisha usipokee kutoka kwa Mungu. Anza leo kutojiona dhaifu. Anza leo kutojiona mtu ambaye umelaaniwa. Anza kujiona leo ni mtu ambaye una kila kitu unachokihitaji kwenye maisha. Na mimi leo nataka nikwambie hivi, umebarikiwa, una kila kitu unachokihitaji. Nyota yako inang'ara, maisha yako yamefanikiwa, una kibali cha hali ya juu, una kazi unayoitaka, una mke unayemtaka, una biashara unayoitaka, una ushindi unaoutaka.
Una kila kitu unachokihitaji. Kazi yako ni kuanza kutamka leo unachokihitaji, na Mungu ameshakitengeneza kwenye maisha yako. Leo umebarikiwa kuliko chochote kile hapa duniani, na maisha yako yamebarikiwa kuliko chochote hapa duniani, kwa kuwa Mungu wa mbinguni ndo muumba wa mbingu na kila kitu, anakujua nje ndani. Adui hakujui, giza halikujui, shetani hakujui. Mungu ndo anayekujua. Ukimwangalia yeye tu na kumtegemea yeye tu, maisha yako hautoteseka na jambo lolote. Shalom watu wa Mungu, nawapenda sana. Naamini leo maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mungu wa mbinguni akulinde, akubariki na kufanikisha maisha yako yote. Amen.